Mtu mmoja anakaa sana, kama mnakumbuka, Darajani Unguja pale upande zamani palikuwa na stendi ya magari kwa mtu anayofahamu Unguja. Sasa hivi hakuna tena, kuna vigingi na nini, mambo yameshabadilika na ujenzi sasa hivi inaendelea, lakini pale palikuwa na stendi pale ya magari ya mashamba. Mahala popote utakapokwenda lazima ukimbilie pale, na magari yale yale ya kizamani ya Austin na Morris na bodi ile ya mbao zile. Basi na kuna kibanda kidogo hivi huwa watu wanacheza mbao, akiza ile soo zile, wanakaa kaa pale. Basi katika mazungumzo yao ni haya haya mambo ya kuyasikia nje, halafu ukapeleka barazani. Na bila shaka yote huyu kijana akihudhuria darasani anayakota baadhi ya mambo ambayo anayozungumza darasani. Na darasa hii kama hii, kusema kweli, sisi tuwe na heshima kubwa sana kwa maulama wetu mahala popote mnapotoka, ikiwa alim upande wa Sunni, ikiwa alim upande wa Ibadhi, na hatusemi pahala pengine, ushafahamu, lakini tuwaheshimu maulama wetu. Sasa huyu bwana kaokota okota maneno huku, ikawa baada ya mazungumzo marefu katika sehemu ile, akaanza kuponda madhhabi ya Ibadhi sana. Alikuwepo kijana moja ambayo alihudhuria sehemu hii, alikuwa maanake yeye ana taksi, anaendesha taksi. Sitaji jina wala sitaji mahusiano gani, na sio makusudi yetu, sio makusudi yetu, ni ile ibra. Sheikh Rashid, unafahamu ibra tu'tabir, na tuchukue hadhar na mambo ya kipuzi puzi haya. Anasema mimi asema iliniuma, na kuna watu vijana wengine vile vile yuma kwa vile anavyoiponda ile madhhabi ya Ibadhi sana kabisa. Anasema hawa watu hivi, watu manake ni hivi mambo ya khawariji nini na nini, mambo chungu mzima, hawa hawana sala, hawa sijui nini, hawa nini na nini. Basi alikuwepo mtu mmoja pale, rafiki hasa mpenzi na babake, lakini mambo haya yalikuwa yanastirika, watu wanazungumza na nini, na kila mmoja na siri yake, na kila mmoja ana hakuna aliyosalimika, hasa wakati tulionayo sasa hivi. Mtu asije kajigamba, mimi mlezi mzuri, mimi na watoto na hivi, au ni asili yangu ni hivi. Hujui mambo yanayofanyika, hujui. Basi yule hadharani pa watu pale akamwambia, bwana fulani wewe, akamwambia hebu njoo baba, kaa hapa. Akaambia, weye kwa nini unaponda madhhabi ya Ibadhi? Kwa sababu gani? Akaanza kuleta maneno ambaye haina msingi. Akamwambia, haya si kweli baba, unayo okota nje naona si kweli kabisa. Ikawa na Mjadala pale, yule mzee yule anajua barabara kabisa, akamwambia we asili yako wazee wako si walikuwa maibadhi? Akamwambia babu yako fulani bin fulani bin fulani alikuwa ibadhi na alikuwa ni msomi, na lakini babako akawa si muibadhi, akawa ni sunni, na wewe ukazaliwa ukamfata babako. Nini sababu? Akaambia babangu akaona ana muono kwamba hiyo madhhab ina makosa haya niliyotaja. Akaambia haya uliyotaja yote ni uongo, si kweli, lakini sababu unaijua. Akaambia ni haya. Akaambia hapana, mimi babako ninamjua kuliko wewe. Wewe humjui babako, utamjua hapa. Aha. Akasema, akaambia basi mimi nikueleze, halafu nende kaulize katika ukoo wako. Babako alizini na mamako akapata mimba ambayo ni wewe. Akienda kwa maibadhi hakupata njia ya kumwoa. Akienda kwa sunni akapata njia hii ya kumwoa, akamwoa, ikafungwa ndoa ndani ya mimba, ukaja ukazaliwa wewe. Ndiyo sababu ya babako akatoka kwenye madhhabi ya Ibadhi akaingia madhhabi ya Sunni kwa njia ya namna hiyo.
Alimkatalia.
Eh?
Kwa sababu alimkatalia.
Unaona haya mambo. Sasa mimi nazungumza baada ya kusikia kisa hichi, nikamwambia bwana, usije ukasafiria madhhabi ya Sunna kwamba wana uchafu huo. Masudi naambia haona uchafu huo hata siku moja, mimi sikubali. Na ikiwa kafanya kitu mtu katokee shekhe akafanya jambo kama hili, naambia madhhabi ya Sunni ni tahir na inatakasika na inaongozwa na maulamaa, na hao maulamaa hawezi kufanya uchafu kama hili. Msije mkajigamba mkasema sisi ibadhi ni hivi, sunni na ruhusu na uchafu kama. Nikamwambia la, la, mtu ikiwa kafanya mtu mmoja au wengine au wamefanya mambo kama haya, nendelee, nenda kwenye asli. Naambia mie akili yangu ni ndogo sana, elimu yangu ni ndogo sana, lakini sipendi kabisa suala litokea namna hii halafu nikaambia ndiyo masuni wote wanapita njia. Hasha lillah, mimi siwezi kukubali hili swala. Tutahadharini sana sisi na matokeo na mambo kama haya, tutahadharini sana. Maulama wa kisuni ni maulama ambayo wana ilmu zao, wana uchamungu wao. Na kama nilivyosema katika durusi tunakhtilifiana nao ni sehemu ndogo sana. Haya mambo ambayo yanayotokeza kwa mashekhi wadogo wadogo wengine au wengine katika masail hajafuatilia, anaanza kusema akaleta mfarakano. Naambia hili suala mimi silikubali. Haiwezekani shekhi wa kisuni aje amwone mtu kashazini na mwanamke akawa na mimba, halafu akamwozesha, akaingia kwa ushahidi na mambo yote akashughulika, na ikawa ndiyo masuni wote wako namna hiyo. Mimi sikubali. Tuwe na heshima sana juu maulama wetu.
Na ikiwa mtu akatokea akafanya namna hivyo, kafanya kupitia njia na yeye kafanya yake, lakini mimi ukubali wewe tu, lakini mimi nafsi yangu sikubali, kwa sababu mimi nawaheshimu sana masuni, kwa sababu nimesoma kwao. Unafahamu, nimesoma vile vile kwao, kwa hivyo lazima niwaheshimu. Na nikimuona shekhi kafanya katelea, na usikimbilie ukasema, wache wale wengine wanasema wanaweza kupekua pekua katika vitabu vya kibadhi, don't nasikia katika vitabu vya kibadhi ambao unaona shekh fulani huyu kazungumza maneno kama haya dhidi ya masuni, tunasikia haya sisi, lakini wallahi mtu huyu mimi namtafuta sana, anayetafuta nukta kama hizo, halafu anazisambaza ili kuleta nini mfarakano. Inafahamika vizuri ya? Kwa hivyo yanatokeza mambo kama haya kwa watu ambao waliokuwa hawana fikra. Akisema jambo halipimi yataleta kheri au italeta shari. Inafahamika vizuri ya? Tusije tena tukapata njia kama hii, ikapata hadithi ambia ndio unaona nyie mnafanya hivi, hapana. Kosa la mtu mmoja huwezi kuwa changanya watu wote, au sio bwana? Ukavunja heshima zao, ambaye maulama wazito tangu waliopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ikatufika sisi. Kazi kubwa aliyofanya Sheikh, kweli si kweli? Halafu uje uwatie mdomoni mwingine takuhusika na masaili kama haya au kuhusiki.